Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba.
Hujambo, natumai umewahi kumuona mwana-kondoo na pengine hata waweza kuwa na kondoo. Je, unapomtazama mwana-kondoo ni picha gani inayokuja katika fikra zako? Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 kifungu cha kwanza hadi cha 7. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba za baba zao, mwana-kondoo wa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu. Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Wana wa Israeli wanaambiwa ya kwamba watamchinja na kumla mwana-kondoo, na hawaambiwi wamle punda au wamle nguruwe. Hawaambiwi wamle mnyama mwingine, wanaambiwa ya kwamba watamchinja na kumla mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni mnyama ambaye ni mnyenyekevu. Na tena ukisoma kitabu cha Walawi utaona ya kwamba mwana-kondoo ni mmoja kati ya wanyama wasafi ambao Bwana Mungu alikuwa amewaambia Waisraeli wawe wakiwala. Na huyu mwana-kondoo ambaye Bwana anawaambia watamchinja na kumla si mwana-kondoo wa kawaida, ni mwana-kondoo ambaye ni wa kipekee. Katika kifungu cha 5 tumesoma na kusikia hivi: mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Yaani ni mwana-kondoo ambaye hana ila, ni mwana-kondoo ambaye si mzee. Na sijui kama unajua ya kwamba Bwana Yesu anaitwa mwana-kondoo. Mwana-kondoo ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, tukimlinganisha na mwana-kondoo huyu, tunaona wanafanana sana. Bwana Yesu hana ila, yani hana dhambi. Ukisoma neno la Bwana utasikia ya kwamba alizaliwa na bikira, na kwa hivyo hakuirithi dhambi kutoka kwa Adamu. Tena ukiendelea kusoma neno la Mungu utasikia ya kwamba Bwana Yesu aliuawa akiwa kijana, alikuwa mwenye umri mdogo. Katika kifungu cha 7 tumesoma hivi: nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 12 na cha 13. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana Mungu anasema ya kwamba ataihukumu nchi ya Misri na ataipiga. Atawaua wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa wanyama katika nchi yote ya Misri. Na atakapoiona damu ya mwanakondoo atapita juu ya Waisraeli asiwaharibu. Yani anawakomboa kwa damu. Anawakomboa kwa damu ya mwanakondoo. Ukiendelea kusoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Hesabu, utaona ya kwamba Bwana Mungu alifanya kama alivyosema na akawakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Misri kwa damu ya mwanakondoo. Na kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba huyu mwanakondoo ambaye tunamuona hapa ni picha ya mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kunayo hadithi ya kijana aliyesaidiwa na mzee. Katika kijiji kimoja chenye mawe mengi, mzee mmoja ambaye watu hawakumdhamini alimpenda kijana maskini. Mzee akawa anampa ushauri, naye kijana akawa anaufurahia. Ushirika wao ukaendelea kuboreka na kijana akawa anamtembelea mzee. Mzee aliendelea kuzeeka na akawa hawezi kutembea. Kijana naye akawa anamtembelea na anamsaidia. Mzee akaendelea kukosa nguvu na kijana akawa anakaa naye huku akimsaidia. Akawa anampikia, anamvulia nguo, anamletea kuni. Akawa wa msaada sana kwa mzee. Na alipokuwa akimtunza mzee, alimtazama na kuona ya kwamba alikuwa na picha ambayo alikuwa anatumia wakati wake mwingi kuitazama. Kijana kuitazama picha akaona hata si picha ya kuvutia. Huku akiwa anaitazama akamuuliza mzee, hii picha na ninaona ni kama haikai vizuri, kwa nini huwa unatumia muda wako mwingi kuitazama? Mzee akamjibu akamwambia, hii picha ni ya maana sana, na kushauri mwanangu, uwe unaitazama, uitazame mpaka uielewe. Uielewe vizuri sana. Na ninakuambia hata anza kufanya mazoezi ya kuichora. Utakapoielewa na kuweza kuichora jinsi ilivyo, itakusaidia sana. Kijana hakuelewa kile mzee alikuwa anamaanisha, lakini kwa sababu ya vile walikuwa wamependana na ushirika wao ukawa ni ushirika wenye nguvu sana, akaamua ya kwamba atamtii mzee na kuwa akiichora hiyo picha. Kijana akachora picha ya kwanza na kumuonyesha mzee. Mzee naye akaitazama na kumwambia, mwanangu, naona umejaribu, lakini hebu jaribu tena uchore hii picha na hili jiwe nyeusi ujaribu ulichore vizuri sana. Kijana akachora picha tena na kumpelekea mzee. Mzee akaitazama na kumwambia, naona wakati huu umejaribu sana, lakini hili jiwe jaribu tu, jaribu uchore lionekane likikaa vile lilivyo. Kijana akachora picha akampelekea mzee. Mzee akamuonyesha kuna mahali ambapo anatakiwa achore vizuri hata zaidi. Yaani akawa anachora, naye mzee anamwambia hapa badilisha kidogo, chora ili ionekane ikiwa nzuri hata zaidi. Kijana akaendelea na mwishowe akaweza kuchora picha ambayo ilikuwa inafanana na hiyo ya mzee. Lakini wakati wote alipokuwa akichora hiyo picha, alikuwa anatazama picha ya mzee. Mzee akamwambia ajaribu kuchora bila kutazama picha yake. Kijana akajaribu, akafanya mazoezi, na baada ya kuchora kwa muda mrefu aliweza kuichora bila kuitazama na akawa ameichora vizuri sana. Mzee alipoona hivyo akajua ya kwamba sasa kijana ameielewa picha. Akanena naye akamwambia, leo nataka uende karibu na jiwe lile kubwa ambalo linakaa kama kichwa cha paka. Katika upande wake wa kuume utaona jiwe lingine lenye madoadoa kama ya chui. Karibu na hilo jiwe utaona kuni. Chukua kidogo uniletee. Kijana akamtii mzee, akatembea, akateremka mabondeni, akakwea mlima, na mwishowe akafika na kuziona kuni kama vile mzee alivyokuwa amemwambia. Kijana akachukua kuni na akampelekea mzee. Alipompelekea mzee akaonekana mwenye furaha sana. Akamuuliza, kuna kitu umeona? Kijana akamwambia mzee ya kwamba aliona mawe tu. Mzee akamwambia akirudi tena atazame vizuri, atazame kwa makini, aone kama ataona kitu. Kijana aliporudi ili kumchukulia mzee kuni, alitazama, na alipotazama kwa makini akaona hayo mawe yanakaa kama picha ya mzee. Aliporudi akamwambia mzee ya kwamba vile ameona mahali hapo panakaa kama picha yake. Mzee kusikia hivyo akatabasamu, akaonekana mwenye furaha tele, na akasema, mwanangu, nakupenda sana. Sasa nimekufundisha kuwa mtu mwenye maadili. Nimekufundisha jinsi ya kuwa mnyenyekevu, kumpenda Bwana, kuishi maisha ambayo ni maisha yenye maana. Nimekufundisha kuwapenda majirani na nimekufundisha vile unavyoweza kutumia mali, uitumie vizuri, uitumie kwa hekima na uwe msaada kwa watu wengi, na tena uwe unampendeza Bwana. Na ninavyokutazama ninafurahi, nasikia moyo wangu umejaa furaha, kwa sababu sasa nimeona unaendelea kukua katika hekima na umekomaa. Sasa unaweza kutumia mali vizuri. Kijana akawa anamsikiliza mzee na anashindwa anaongea juu ya mali gani na vile wameishi katika umaskini. Mzee akaendelea, hebu niletee ile picha. Kijana akamletea mzee picha, na mzee huku akiwa ameiguza hiyo picha akamwambia, unaona hili jiwe nyeusi? Chini yake kuna shimo, na si shimo la kawaida. Ukiteremka utaona kuna pango, pango kubwa. Ukiingia kwenye pango hilo utaona kuna mapango mengine. Hayo mapango yana mawe, mawe ya thamani sana, ya thamani sana. Hebu niseme tena ya kwamba nimekufundisha kutumia mali bila kujionyesha, kuitumia kwa hekima na kwa unyenyekevu. Mwanangu, hiyo mali yote ni yako. Hayo mawe yenye thamani sana yote ni yako. Kijana kusikia hivyo akaitazama picha, akaichukua, akaiona ikiwa kitu cha thamani sana. Kijana akaenda, na alipofika mahali hapo akaona mambo yalikuwa kama vile mzee alivyomwambia. Akachukua jiwe moja la thamani sana, akalibeba ili kumpelekea mzee na kumuonyesha. Lakini alipofika nyumbani akakuta mzee ameiaga dunia.
Hebu niifupishe hadithi niseme ya kwamba picha ilikuwa ya maana sana kwa huyo kijana, na kijana alikuja kuwa tajiri mkubwa, na hata mwishowe watu wa nchi yake wakamchagua na akawa mfalme wao. Picha ambayo haikuvutia ikamsaidia kuona mahali ambapo palikuwa na vitu vya thamani sana. Nayo picha tunayoiona katika kitabu hiki cha Kutoka ni picha ya maana sana. Huyu mwana-kondoo ni picha ya maana sana. Huyu mwana-kondoo ambaye hana ila, mume wa mwaka mmoja, na ambaye damu yake ilipakwa katika miimo miwili na vizingiti vya juu katika zile nyumba wana wa Israeli walipomla, alikuwa picha. Alikuwa picha ya mwana-kondoo ambaye ni Mungu Mwana, ni mkombozi na mfalme. Ni picha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu na hii picha ikusaidie kumjua Bwana Yesu. Umjue Bwana Yesu, umwamini akiwa Bwana na Mwokozi wako. Na ukifanya hivyo, hakika utaokolewa. Bwana akubariki. Shalom.